Jumatano tulivu kabisa tarehe 12 mwezi wa 6 2019, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kweli daima, katika ukurasa wake wa mwisho likipambwa na habari kubwa inayosema huu ndio undani wa usajili wa Bocco. Basi kuweza kujua undani wake huo, nunua gazeti lako hili la Uhuru kweli uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kindoki ngoma mbichi Yanga. Kuna nini tena, imekuwaje Yanga na Kindoki? Basi nunua gazeti lako hili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Wema Sepetu kimenuka upya. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Ni gazeti la Uhuru kweli daima katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Msuva asema hakuna mwenye uhakika wa namba Stars, ni huko Misri chini ya Amunike. Na habari nyingine katika gazeti nasema makocha sita Ulaya wapigana vikumbo Chelsea. Habari nyingine katika gazeti nasema Tambwe atoa ya moyoni, ni yapi hayo? Basi nunua gazeti lako hili la Mwananchi uweze kujua kwa undani zaidi. Tukiachana gazeti Mwananchi, gazeti jingine gazeti Majira. Gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Stars yaongeza wataalamu benchi la ufundi. Kidao kuitafutia uwanja mechi ya Zimbabwe. Na habari nyingine katika gazeti nasema uongozi Simba wafunguka ishu ya Bocco. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Majira. Na habari nyingine katika gazeti nasema tamasha la Yanga kubwa kuliko kuwa la kihistoria. Habari nyingine katika gazeti nasema mahakama ya amuru Wema Sepetu akamatwe. Kwa kosa gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujisomea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Majira Jumatano tarehe 12 mwezi wa 6 2019. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Bocco azua hofu Simba ya usajili Sauzi. Ni baada ya Polokwane City ya Afrika Kusini kusema wameshamalizana. Uongozi Msimbazi waja juu wasema. Basi wamesemaje? Nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Taifa Stars yaongezewa mbinu AFCON. Ramos amchambua Hazard Real Madrid. Ni gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa mwisho likiwa limepambwa na habari hizo kubwa tatu. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Nyoni Sonso wapania kumzima Mo Salah. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga kuandika historia kubwa kuliko Drake ashindwa kujizuia hisia zake kwa Durant. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti la Mtanzania. Basi kuweza kufahamu kwa undani zaidi, nunua gazeti lako la Mtanzania uweze kujua kwa undani kabisa. Na tukiachana gazeti Mtanzania Jumatano tarehe 12 mwezi wa 6 2019, ni gazeti Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Stars yaongezewa makocha. Na habari nyingine katika gazeti nasema usajili wa Bocco zogo. Na mahakama ya amuru Wema akamatwe. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Mourinho adaiwa kurudi Chelsea. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine katika gazeti nasema tamasha kubwa kuliko Yanga laiva. Tamasha kubwa kuliko Yanga laiva. Ni gazeti la Habari Leo. Na gazeti jingine gazeti Dimba, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Dimba Jumatano tarehe 12 mwezi wa 6 2019 lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Zahera Anasa watatu kimekimya. Mashabiki Chelsea wacharuka kusikia kocha Benitez anatua. Habari kamili katika ukurasa wa 24. Na habari kubwa kabisa katika gazeti nasema Simba yakaa mguu sawa, Mo aagiza usajili wa Kafu ukamilike faster. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba yachana mkataba wa Bocco Sauzi. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Na habari nyingine nasema huyu Delight awatoa roho Barcelona. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Ndayiragije amvuta Azam kipa wa KMC. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Na Pop ashusha vifaa Msimbazi. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Siri ya huku kuitwa Msimbazi hii hapa. Habari kamili katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Dimba. Basi kuweza kujua siri hiyo, nunua gazeti lako la Dimba Jumatano uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ronaldo awapotezea Messi, Van Dijk. Na hapa kuna ratiba ya Taifa Stars katika michuano ya AFCON 2019. Tanzania itaanza kucheza na Senegal tarehe 23 Juni saa 1 kamili usiku, na itafuatiwa na mechi nyingine itakapokuwa tarehe 27 mwezi wa 6 Tanzania itacheza na Kenya, na mchezo wa mwisho utakuwa ni kati ya Tanzania na Algeria mnamo Julai mosi kuanzia mishale saa 3 kamili usiku. Ni gazeti la Dimba katika ukurasa wake wa mbele, na katika ukurasa wake wa mwisho napambwa na habari kubwa inayosema asije kabisa, mashabiki Chelsea wacharuka kusikia Benitez anatua. Na habari nyingine katika gazeti nasema kocha mpya atua Roma. Ronaldo apotezea Messi Van. Gazeti la Dimba. Na habari nyingine katika gazeti nasema kocha mpya atua Roma. Basi habari hiyo ya kocha kutua Roma ndio inahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatano tarehe 12 mwezi wa 6 2019. Lakini kabla kuondoka, tutazame hii katuni hapa ya kijiwe chetu. Hapa kuna simba bwana na kama kipanya hapa. Huyu kipanya anamwambia huyu simba, anamwambia simba, kwa maana hiyo kumbe wewe ni mali ya kelo moyoni na yule wa mlio wa ng'ombe. Huyu simba anajibu, ndio njaa inavyotaka soka letu liwe. Basi ndio majibu ya huyu simba hapa. Lakini kabla kuondoka, hebu tutazame kile kikosi cha Amunike ambacho ameweza kuita ambacho ameweza kuwateua wachezaji wake kwa ajili ya kutuwakilisha katika michuano hiyo ya AFCON 2019 huko nchini Misri, baada ya kuweta wachezaji 32 aliyokwenda nao huko nchini Misri. Katika kikosi hicho makipa ni Aishi Manula, Alon Kalambo, Metacha Mnata, na walinzi ni Kevin Yondani, Agrey Morris, Gadiel Michael, Hassan Ramadhan Kesi, Erasto Nyoni, Vincent Filipo, Ali Abdul Karim, Mohamed Hussein. Na katika upande wa viungo wapo Himid Mao Mkami. Katika viungo wapo Himid Mao Mkami, Mudathir Yahaya, Frank Domayo, Farid Musa, Simon Msuva, Faisal Salum almaarufu kama Feitoto. Na upande wa washambuliaji wapo Mbwana Samatta akiwa ndiye nahodha wa jahazi hilo la Tanzania la wachezaji 23 huko nchini Misri, akisaidiana vyema kabisa na Thomas Ulimwengu, Yahya Zaidi, Rashid Mandawa, Adi Yusufu na John Raphael Bocco. Basi hao ndio wachezaji 23 ambao wameteuliwa na kocha wa Tanzania Taifa Stars Emmanuel Amunike kwa ajili ya kuiwakilisha Tanzania katika michuano ile ya AFCON 2019. Basi tunatakia kila la heri timu yetu ya Taifa Stars iweze kufanya vizuri katika kundi lake hilo ambalo itakutana na vigogo hao, na ratiba tayari tumeshakusomea ratiba yao itakavyokuwa katika michuano hiyo ya AFCON 2019 huko nchini Misri. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.